Mtazamaji wa TBC Online, tumeweza kupiga kambi katika eneo hili la Namanga ambalo linahusika kabisa na uuzaji wa maua. Kubwa zaidi, twende tukafahamu wananchi na wajasiriamali wa eneo hili ni nini hasa wanakizungumza juu ya Dr. John Pombe Magufuli ambaye hatupo naye katika dunia hii. Jina langu ni Emmanuel Samuel, nyuma ya kamera nipo na Elias Kavira ambaye ndio mpiga picha wangu. Ongozana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Karibu.
Naitwa Cynthia Henjewele, ni mmoja wa wajasiriamali hapa Namanga. Lengo la kutengeneza hili bango ni kumuenzi Rais John Pombe Magufuli kwa mengi mazuri aliyotufanyia, pamoja na kuwa rais wetu na pia alikuwa jirani yetu kwa hapa Namanga. Aliweza kututembelea tukiwa tukuku kwa maeneo mawili matatu. Pia mke wake alikuwa ni mmoja wa wateja wetu ambaye tulikuwa tunashirikiana naye na alikuwa pia akiweza kutuwezesha kwenye ujasiriamali wetu wa maua pamoja na kutia moyo. Kwa hiyo wajasiriamali wa Namanga tumesikitika sana kumpoteza jemedari huyu.
Na hili bango litakuwa hapa kwa muda gani labda?
Litakuwa kwa siku 21 tunaendelea kumwenzi.
Asante sana mtazamaji wa TBC Online. Huyo ni mmoja kati ya wajasiriamali wa eneo hili ambapo yeye ni miongoni mwa waliotengeneza bango hili katika kumwenzi Dr. John Pombe Magufuli ambaye hatupo naye. Ni kitu gani ambacho hutakaa ukisahau kwa ambacho Dr. John Pombe Magufuli kipindi cha uhai wake amekifanya?
Kwa jina naitwa Jovina Joseph. Sikitika sana kumpoteza rais jembe mheshimiwa rais wetu Pombe Magufuli, kwa sababu ametusaidia sana sana sisi wanawake, na sisi tumeamua kujitolea kuweka bango hili ili kumwenzi. Cha kwanza kabisa alituambia tusiogope, tusikate tamaa. Korona ipo, lakini fanyeni kazi, fanyeni kazi kwa bidii na korona ipo. Akatusisitiza msiogope, endeleeni kufanya kazi. Yaani hicho ni cha kwanza. Akasema msiogope, msiogope. Na cha pili, yani nashindwa hadi kuongea, lakini namuombea pale alipoweka Mungu amsaidie, halale mahali pema peponi. Na namshukuru sana mama yetu, mwanamke mwenzangu, Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndo rais wa sasa hivi. Naomba hatusaidie sisi wanawake ambao na bado sisi bado wadogo na tunahitaji msaada wake, aje hata hapa Namanga atuangalie, atuone kwamba tunahangaika, tunatafuta riziki, atuendeleze kutuwekea mambo mengi mazuri.
Kitu ambacho sitokisahau kwa Dr. John Pombe Magufuli, kwanza kabisa ni upendo wake na kujitolea kwake kwa wananchi. Pili, mambo aliyotufanyia Watanzania, katuheshimisha, ametutoa chini, ametufanya na sisi tunaonekana, na sisi tunaweza kusimama pahali ukasema mimi ni Mtanzania na ukaheshimika. Yote imeletwa na Dr. John Pombe Magufuli. Kwa kweli tunamuombea sana, yaani tunampenda na yeye alitupenda. Kingine ambacho hatutasahau, barabara, umeme, maji. Tunamshukuru sana.
Naam. Tunaye Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa sita sasa baada ya kuapishwa hii leo kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kitu gani ambacho ungetamani Mama Samia Suluhu Hassan aweze kukifanya kama sehemu ya kuendeleza mazuri aliyoanzisha Dr. John Pombe Magufuli?
Kwanza kabisa atuangalie wafanyabiashara wale ambao tulikuwa tunanyanyasika, aangalie mamalishe, bodaboda, machinga, wafanyabiashara wadogo wadogo waliopo muma barabarani, asiruhusu wanyanyasike. Yaani tunamwombea Mungu apite mule alimopita baba. Kwa kumtanguliza Mungu tunaamini kweli ataweza.
Wapo pia wajasiriamali kina mama ambao wanajishughulisha na shughuli za mama ntilie, na wao wana mengi ya kuzungumza juu ya Dr. John Pombe Magufuli.
Naitwa Violet Raphael.
Tuambie mama, nini hasa ambacho basi wewe unakikumbuka kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli hatimaye leo umekuja kupiga picha sehemu hii?
Yaani kilichonisukuma mimi kwa Magufuli, kwanza alitutetea sana sisi wajasiriamali wadogo. Alikuwa upande wetu, alitujali. Yaani hata zamani tulikuwa tunamwagiwa vyakula, mtu anachukua chakula anamwaga au anatia mafuta ya taa wale site, lakini Magufuli alisema hivi, site Wakatafute kazi ya kufanya. Na ni kweli site hawakutusumbua tena. Tulikuwa tukifanya biashara zetu kwa amani, kwa amani kabisa. Sasa hapa tulipo sasa tunajifikiria kwamba tutapata kweli mtu kama huyu Magufuli ambaye atakaye tuwezesha sisi mamalishe. Umeona? Kwa sababu kila mtu sasa hivi alikuwa anafanya biashara yake, hata aliyekuwa anakaa nyumbani sasa hivi hakuna mwanamke aliyekuwa anakaa nyumbani. Kila mwanamke alikuwa anajishughulisha kwa sababu anajua kabisa hivi nikienda kufanya biashara sitakamatwa, sitapigiwa chochote, nitafanya biashara zangu kwa uhuru. Na tumefanya biashara kwa uhuru miaka hii mitano. Hapa tulivyo tuna simanzi, simanzi ya hatari.
Rais Dr. John Pombe Magufuli atabaki katika vinywa vya wajasiriamali wa eneo hili, kwani wanakumbuka mengi aliyoyafanya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Sina la ziada. Langu jina ni Emmanuel Samuel, nyuma ya kamera ni Elias Kavira. Kwa heri.